Niwaeleze mwelekeo wa mambo ninavyotaka tuende nayo. La kwanza ni swala zima la usalama. Kamati ya Ulinzi na Usalama kiongozwa na mkuu wa wilaya, jambo hili muliwekee katika vipaumbele, kwa sababu msingi wa wananchi kuendelea na shughuli zao, watu kufanya shughuli mbalimbali, msingi wake ni usalama katika wilaya hiyo. Nisingependa kusikia uhalifu, jambazi. Tunataka wananchi wetu wakae salama na waendelee na shughuli zao. Hiyo iwe ajenda kubwa. Lakini pia usalama unaweza usifanywe na uhalifu, lakini ukasababishwa na mambo mbalimbali. Hali ya usalama ikaterereka kwa sababu ya mambo mbalimbali, kiwemo pia imani za kishirikina. Niwaombe viongozi wa dini, wazee, muendelee kutoa elimu na mahubiri kwamba katika maisha hamna shortcut ya maisha. Imeandikwa, asiyefanya kazi asile, tafuteni nanyi mtapata. Sasa mtu anayetaka shortcut kwamba atapewa dawa hii akapata utajiri au akahila huko kwenye madini, hamna. Tujitahidi na tujiongeze, maana wakati mwingine anayekupa dawa hata kuku hana. Hizo kuna imani zingine zinaweza zikasababisha hali ya usalama ikawa haipo, katokea vifo kwa kuaminisha watu mambo mbalimbali. Na hapa Buchosa nimepata taarifa kulitokea vifo vya watoto wawili. Wale watoto wazazi wao wako kwenye kanisa fulani, na hilo kanisa aliamini watu kwenda hospitali huko huko Buchosa, halihamasishi watu kuchanja kama ni surua, vitu vyovyote vya hospitali, wakati mwingine hata watoto kwenda shule. Sasa ukatokea vifo vya watoto wawili, lakini pia zikafanyika jitihada kuendelea kufuatilia wazazi hao, vifo hivyo vimetokana na nini, lakini imegundukana ni surua. Lakini wakakuta watoto wengine 13 na wazazi wao wanasali kanisa hilo hilo, wako hoi. Jitihada zimefanyika, wamenusurika, wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo hizo imani sio nzuri za kuaminisha watu kwamba usiende hospitali utapona, tuzikemee. Na viongozi wa dini na wazee, naomba sana, na sisi waumini tujihadhari na wahubiri hao wenye kutupeleka pabaya. Ndio haya mengine yanatokea na nchi nyingine, mnaambiwa msile, mnasubiri kwenda mbinguni, watu wakaanza kufa. Kwa hiyo nalikemea hili hapa Buchosa kwa waumini na wahubiri wanaowahubiria watu wakiugua wasiende hospitali na watoto wao wasipate chanjo. Watoto wamekutwa na surua, na isingekuwa jitihada hata watoto 13 hawa tungeweza kuwapoteza. Kwa hiyo mkuu wa wilaya na kamati yako ya ulinzi na usalama, lisimamieni hili mpaka lifike mwisho. Katika kila vijiji na kanisa kama hili limulikwe, lifuatiliwe. Bila hivyo atakuwa na matawi yake, ataendelea kujaza watu imani za kupitiliza, imani za uongo. Hizo ni imani za uongo. Kwamba wewe ukiugua usiende hospitali kweli. Hili sio la kukaa nalo kimya. Jambo la pili nimekuja kuwakumbusha ni nidhamu kazini. Nidhamu Nidhamu kazini. Simeona mimi nawahi. Nikisema saa 3, saa 3. Na hapa nilikuwa namwambia Rasi, kule saa ngapi? Saa 7. Ina maana saa 6 tuwe tumeanza kuondoka. Mimi naenda na muda, ndio nidhamu ya kazi. Kwa hiyo mkurugenzi na watu wako mjipange, nataka tuwahudumie wananchi huduma nzuri, wafurahi. Wakifika katika ofisi ya serikali waseme naam, ni serikali ya Samia Suluhu Hassan. Mkifanya kinyume, wananchi wanaichukia serikali. Na mimi sitokubali kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya yuko hapa. Kwa hiyo naomba, naelekeza, na kipimo changu na kuja nacho ni siku nitakapokuja kuwasikiliza wananchi. Nikiona matatizo mengi, kwa hiyo najua kabisa hapa shida zipo katika maofisi yetu. Na katika hili nataka nitolee mfano nyie Buchosa hapa. Kuna watumishi wasio waaminifu katika hospitali yenu, waliiba portable ultrasound, wakaiba, na moja ni shilingi milioni 80. Walipoiba wakaanza kufuatilia kwa sababu hakukuvunjwa. Dhamira zikaanza kuwashtaki, walirudisha wakaiweka nje. Kwa hiyo maana yake ni watumishi waliiba pale hospitalini. Hakuna uadilifu, hakuna uaminifu. Sasa kama inawezekana wameiba, wametishwa kidogo, wamepelekwa na polisi, alafu wamekuja wakaitelekeza pale pale, maana yake hawa ni watumishi wameiba vifaa ambavyo fedha nyingi zinaletwa kwa ajili ya vituo vya afya, kwa ajili ya vifaa tiba, alafu watumishi wanakuwa sio waaminifu. Sasa kama leo hicho kifaa kimoja kimepatikana, hatuwezi kujua vifaa vingine viko salama kiasi gani. Uongo kweli? Sasa mimi namwelekeza rasmi katibu tawala wa mkoa, yeye ana mganga mkuu wa mkoa na vyombo vingine, unda kakamati katimu kaje hapa kuhakiki vifaa vyote vya hospitali na vituo vya afya. Wilaya ya Buchosa mmekaa na milioni 27, hampeleki hela benki. Hela mbichi, si ndio? Kwa sababu kwa hiyo nyie ni vinara wa kukaa na hela. Hampeleki hela benki. Na hela isipopelekwa benki, kwa sisi wahasibu tunajua pia ni majaribu. Aidha kuna jitihada zinafanyika hela iliwe. Kwa nini hampeleki hela benki? Na haya ninayosema yamejitokeza tena kwenye taarifa ya CAG. Milioni 30 hazikupelekwa benki wakati wa ukaguzi. Kwa hiyo ni katabia kenu. Na mimi nakuja kukaua haka katabia. Pelekeni hela benki. Usikae na hela. Na hizi hela sio kwamba anazo mkurugenzi, kuna watu wanakaa nazo kwenye post kwa majina. Umempa mtu akusanye, anakaa nazo kwa majina. Na haya nayasema kwa sababu sasa hivi katika mfumo wa Tausi pale nilipokaa mnao uwezo wa kuangalia siku ya leo nani amekaa na hela. Jipangeni, nitakuwa tu nafungua na Buchosa itakuwa ya kwanza kila siku.
Na itakapofika mpaka jina na namba ya mtu aliyekaa na hizo hela, tampigia simu, wewe za kwako. Na hii ndio inayopelekea watu wakinyang'anywa posi wanalia na kugaragara. Yaani unapewa ukusanye, wala sio mtu wa mapato, umepewa tu ile kazi kwa muda ukusanye. Inapotokea bwana wewe sasa posi mkabidhi fulani, wewe endelea na kazi yako, mtu anaanza kulia. Kuna namna. Kwa nini ulie? Kuna namna unapata. Kwa hiyo nalitamka huku leo Buchosa, nyie mbadilike, pelekeni pesa benki. Watu wote waliopewa posi za kukusanya mapato, usikae na pesa, peleka hizo pesa ziende benki. Kaimu mkurugenzi, simamia hilo. Au ukurugenzi utaki, unataka uwe kaimu, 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 kaimu. Kwa hiyo haya sio mambo mazuri. Lakini pia mfanyie kazi taarifa za CAG. Waheshimiwa madiwani, wekeni mpango kazi wa kufanyia kazi taarifa ya CAG. Nawashukuru sana sana.